Mimi nawashangaa sana kwa sababu eti muda wa kazi ndio mnapanga watu mabarabarani wanamsubiri mheshimiwa aje. Muda wa kazi mmeweka watu barabarani, wameshika matawi kuonyesha upendo. Mnapoteza muda wa watu kwa kusubiri mheshimiwa anapita barabarani, na anapita baada ya masaa 5, 6, 7. You are not time conscious. Moja ya sifa ya watu maskini ni kutokuheshimu muda. Mafanikio yoyote yamejificha kwenye matumizi sahihi ya muda. Sisi muda tunaotumia hovyo kwa kuwaweka watu mabarabarani wanasubiri waheshimiwa wapite. Ndio sababu mnavaa na t-shirt zimeandikwa "No hurry in Africa." Wazungu wanazinunua zile, wanakwenda kuwacheka kule, kwa sababu wenyewe hawezi wakatengeneza t-shirt kama zile, kwa sababu wako time conscious. Kule kwa Mwenyezi Mungu kuna mtu mmoja aliyeishi miaka mingi sana, anaitwa Metusela. Wazungu wanamuita Methuselah. Aliishi miaka 969 kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Lakini kumbukumbu yake kubwa ilikuwa ni kuoa. Anaoa wanawake na kuzaa watoto, mwishowe akafa. Kumbukumbu ya kuoa na kuzaa na kufa tunaiona kwa mtu wa kwanza aliyeishi muda mrefu kuliko mwanadamu yeyote katika historia. Kumbukumbu gani hiyo? Unapata picha, hakuwa anajali muda. Nadhani ndivyo tulivyo wengi sisi wa Afrika, hatujali muda. Unaambiwa saa fulani ufike sehemu, unachelewa kufika. Na hii imetokea hata watu ambao wameenda nje za nchi hivyo hivyo tu, sio tu kwetu Tanzania hapa watu hawajali muda, lakini hata Mtanzania aliyetoka Tanzania akaenda Uingereza, akaenda Marekani, Canada, akaenda Sweden, Norway, unakuta tabia ni ile ile ya kutokujali muda. Niliambiwa na askofu wangu zamani kidogo, miaka ya 90, akasema you cannot be a lizard in Tanzania and then suddenly become a crocodile in America. Yaani anasema huwezi ukawa mjusi Tanzania halafu baadaye ghafla eti umeenda Marekani ukawa mamba. Akasema a lizard in Tanzania is a lizard anywhere. Kwa sababu ni fikira ndio zinakufanya uwe tofauti. Una fikra za kushindwa Tanzania, haijalishi umeenda wapi, fikra zile utaondoka nazo. Na kwa hiyo ili kumbadilisha mtu, usimbadilishie location, mahali anapoishi, badilisha fikra zake. Na ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anasema, as a man thinks in his heart, so is he. You become what you think. Dua na maombi yangu tuwe kama kiongozi wa Wakristo anaitwa Yesu. Miaka 33, Biblia inasema kama rekodi ya dunia ingeandikwa, dunia nzima isingetosha kumbukumbu zake. Critical thinker, gospel ambassador, mzee wa fumba macho, anko mafanikio, engine ya submarine. Salam salam toka taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria. Abaya.